Nini?
We vipi? Hebu kwanza pisha kwanza. Mbona ondoka?
Unaenda kwa mishemishe?
Umeshemisha mimi nakula mishemishe? Nakula nini? Umeacha meza nyeupe? Una matatizo gani?
Sasa mimi ndo naenda kufanya kazi.
Ndio labda nitoke nje. Maana sikuelewi. Ukiwa na hela sikujui, ukiwa hauna sikujui. Unataka mimi niwe matonya nipite naomba omba. Ingia ndani kaniachie hela.
Nakuelekea ndo kwenye vibarua vyenyewe. Kwa hiyo naenda kutafuta pesa. Sawa? Nakutumia au narudi nakuletea.
Napoelekea ndo kwenye kibarua chenyewe. Kwa kibarua gani? Sikijui mimi. Unafanya nini? Unaokota makopo? Unafanya kibarua gani? Kwanza leo nataka nijue. Maana naona unaenda tu unarudi.
Sikia. Ngoja mimi nikapambane. Alafu hela ya kula mimi nitakuletea. Niambie unataka kula nini?
Ukapambana na jeshi la, unataka kupambana na jeshi gani?
Wewe unataka kujua kazi yangu, unataka kula.
La wokovu, la uokoaji?
Sikia. Acha nikapambane. Nitakuletea hapo.
Wanaume wenzako wanaficha kazi zao kwa wake zao, ila mshahara na ningekuwa nauona. Sioni mshahara wako, sijui kazi yako. Usije kwa unafanya kazi ofisini wala kibaruani. Naona tunatoka na vipenzi vyako kama ndonga, unarudi jioni, baba ingia ndani ukaniachie hela. Sitaki kabisa kusikia habari zako.
Sasa hapa mimi sina kitu. Ngoja niingie kwanza mtaani hivi. Narudi sasa hivi kukuletea pesa ya kula.
Dawa yako ipo jikoni na chumvi.
Anko Musa, hodi. Sasa hivi
Sawa.
kuna usalama kweli na sura hiyo? Hmm?
Upo.
Huyu bwana nimemkuta.
Katoka.
Oh, okay. Wema lakini?
Hivi shemeji, naomba nikuulize swali moja. Hivi rafiki yako ananichukulia mimi mtoto mdogo eh?
Kivipi?
Anaondoka aniachie la kula. Sijui kazi anayofanya. Sijui anapata mshahara shilingi ngapi. Alafu ngoja nikatafute kinene kibaruani, suni na nini, nani ananichosha, natamani hata niondoke kwetu.
Oh. Ah. Bwana Shem bwana eh. Yaani unajua mimi muda mwingine sasa hadi kukuita Shem naona kama nachoka sasa. Yaani kwa ajili kwa vitu tu vinavyoendelea naona kama nachoka. Kwani nyie ilikuwaje? Yaani ilikuwaje nyie mpaka mkawa pamoja? Hmm?
Unanichosha. Ilikuwa tunasikia hiyo? Kaja kunifuata kwetu?
Ah, yaani mpaka mtu anakuoa labda, yaani unawezekana wewe labda ilikuwa kwa force, labda ulilazimishwa au kuna kidawa kilitembea hapa kati. Unajua kuna vitu lazima mtu uvifikirie. Maana kwa jinsi mimi ninavyokuona, so siri, ninavyokuona tu wewe jinsi ulivyo, tabia zako, mwili wako, umeona ni mwanamke fulani hivi kwanza anahitaji matunzo. Believe me, mtu akiangalia hivi anaona kabisa wewe unahitaji matunzo. Sasa kwa upande mwingine, why upo na Musa? Ndio hiyo kitu mtu unajiuliza. Sema ndio hivyo, kwa kuwa mtu unakuta rafiki yako au nini, unaweza ukaona kama labda namkanyagia au nini, ila kuna vitu mtu ukiangalia unaona hapa ubinti kapotea, mbona afu kuna watu wa maana tu wapo. Umeona bwana? Yaani ukiachana na Musa, sababu Musa ana watu wake wa karibu kama ndo sisi, yaani si tupo around.
Basi.
Umeona bwana?
Kama wewe ni mtu wake wa karibu wa Musa, naomba uniambie nini kinachoendelea nyuma pazia. Huenda mume wangu akawa na mwanamke pembeni ambaye ndo hela zake zinaishia kwa huyo mtu, wewe ndo unajua siri zake. Naomba leo niambie.
Kuna mazito kwenye kifua. Sasa sijui kama unaweza kuyastahimili, kwa sababu Musa kama Musa, kama anajiuliza imekuwaje mlepo kama wewe unaenda kuchukuliwa na Musa, ingali Musa yeye tabia zake, kwanza yeye mwenzio anapenda kulelewa. Hiyo cha kwanza, anapenda kulelewa. Yaani ni mtu ambaye anapenda mwanamke ndo ampe hela. Unanielewa? Alafu sio mwanamke mdogo mdogo, mtoto mbichi kama wewe, yaani wewe anakufanya kama geresha. Yaani kwa macho tu ya kawaida, yaani sio kama anasema anafanya hivyo, yaani kwa macho tu ya kawaida mtu akiangalia anaona kama wewe unakuwa kama chamu, kwa sababu yeye watu wake Watu wazima ndo type zake. Umeona bwana? Na sio kama mtu ambaye eti hela hapati hela kabisa. Ile hela anaingiza. Kila Jumatano Musa anapokea hela so 300,000 so 400,000. Yaani hiyo inaingia na kijiweni watu wanajua. Kwa sababu ule pale si sometime anatengenezaga hizi nini vitu vya asili asili hivi anaenda kuuza. Sasa ule mzigo akipeleka sokoni tu wale watu wa kule Jumatano ndo anamleteaga hela. Kwa hiyo hela anayo. Umeona bwana? Alafu ule Musa huko hana familia kivile. Ale uje ile familia huko town ile sijui nini. Basi tu kwenye harusi nilishangaa wajomba hapo, unakuta eti shangazi yupo. Ila yani tumekuwa naye sisi yani, watu unaotuona tupo naye.
Shemeji, naomba uishie hapo hapo. Asante.
Ila wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani usijikatie tamaa ukakae tu unahuzunika ukafanya uso wako mzuri ukarudi kwa kwenye grandmother. Ukiangalia watu wapo. Yaani wewe mwenyewe ukiangalia watu wapo ambao hawana vurugu, hajagombana na mtu. Yaani unaona kabisa mtu huyu anaweza kumtunza mwanamke. Umeona? Wapo na hapo pembeni ya Musa, yaani umeona bwana, basi tu kama hapa mimi nilikuwa nakuja kumjulia hali, nijue amekula au hajala. Umeona bwana, labda naweza nikafanya chochote kitu. Na vitu vya kuangalia tu mtoto wa kike hatakiwi. Ni basi. Basi tu. Yaani unaweza ukasema labda mimi labda naongea vitu kwa ajili ya, ila hamna. Reality tu mtu unaona. Rangi yako nini jinsi ulivyo. Haya bwana, sasa hapa ngoja mimi niingie juu hapa na mimi nikaangalie michakato inakuwaje.
Nashukuru.
Ila basi tutawasiliana. Hivi namba yangu unayo kweli?
Naye nitakupigia.
Basi tutawasiliana kwa sababu vitu vingine tunaweza kama huyu anashindwa basi mwingine anaweza akafanya. Yaani jambo tu la kutumia akili. Unapiga tu window unajua kabisa kama huu kashindwa watu wa karibu hapo hivyo tu. Ila baadaye basi sasa sio unahuzunika, kaangalia hata tamthilia.
Sawa.
Sio vitu vya kusema eti unakaa unahuzunika kama watu hawapo bwana.
Ina maana ungepiga hodi au ungeniambia kama umerudi, ningekuja kukufokea.
Lakini si ndo narudi sasa hivi hapa.
Hivi wewe mwanaume aina gani? Wewe katika ulimwenguni mgeni eh? Umekuja jana duniani eh? Ndio unarudi sasa hivi. Nimekula maombi, nimekula povu.
Amina.
Ah,
Haya maisha gani? Mimi mwanaume wako natakiwa nirudi nyumbani nipate mapumziko, nipate kuongea maneno mazuri na wewe. Sasa mbona unanifokea fokea muda wote?
na kweli mapumziko, maana kila Jumatano unatoka, kila Jumatano unapata hela, na kila Jumatano unatoka na mijimama, si ndio? Unakola kupumzika, maana unaoyafanya ni mazito. Wewe mwanaume aina gani? Unataka nile nini? Unataka niishije? Kila Jumatano unaingiza hela. Basi kama unaona mama yako ndio muhimu, nenda kakae nayo, nenda kaishi huko.
Amina, unachoongea unakijua?
Hey.
Eh? Miji mama nimeitoa wapi? Mbona unaongea vitu vya ajabu wewe? Alafu aliyekwambia masuala ya Jumatano umepatana na nani?
Bado hujasema, yaani mpaka useme mambo yako yote ninayo, si unanielewa?
Sikia. Nakuja.
Kwa hiyo mimi nakuongea na wewe alafu wewe unaondoka, una maana gani? Sio umerudi unipe hela ya kula, yani wanaume wangu. Ngoja dawa yako ipo jikoni.
Watu wengi wanalalamika, mimi niko pamoja nao. Ile fainali kuna sehemu itakiwa itafutwe. Basi sawa, kama walikuwa wanashindwa kucheza pale nani kwa Mkapa, basi wangetumia hata kiwanja cha Azam kuliko unaenda kupeleka michuano mkoani ambao uko mkoani hata watu 3,000 hawaingii, alafu jukwaa la maana ni jukwaa moja tu.
Sasa wao wenyewe kwa macho yao si ndio ambao wanakuwepo wenyewe.
Alafu eti hiyo fainali, na hiyo fainali unaenda kumpeleka Yanga anacheza na Azam, ambayo Azam mechi ya mwisho amemfunga Yanga. Ina maana kuna watu wengi watatoka da wataenda mkoani kwenda kuiangalia hiyo gemu.
Ah.
Kwa nini unaipeleka mkoani? Ndio hapo wakionekana TFF wana mapenzi binafsi, kitu kama hicho.
Okay.
Sasa mimi nikikwambia TFF watu wa Simba utasemaje? Utasema mimi natetea timu yangu?
Hapo acha mambo yako masuala
Hapo
Ah, mimi ndo
yetu bwana.
tetei, yaani hapo
nakuelekeza.
Acha masuala yako bwana wewe.
ukweli, huo ukweli huo.
Fainali unapelekaje mkoani? Alafu basi ngoja, mkoani
Ukweli huo.
Kamati si ndio imeamua.
nisikilize. Hata sio mbaya, sio mbaya.
Hamna.
Sawa. Sheikh Abedi Karume, umeiona ule uwanja wa Arusha? Umeuona ulivyo?
Mkali.
Na ule uwanja ambao walopeleka fainali yao Anko. Vipi? Vipi?
Yeah.
Anajua kwanza huo uwanja wa Arusha unaujua?
Ngoja kwanza. Vipi?
Unajua kuna watu wanaoa wanawake, lakini kuna sisi tunakaa tu na vijitu vya ajabu.
Eh. Eh. Kwa nini tena mambo haya?
Unajua mwanamke ndo anafanya wewe unenepe, wewe unawili, utakate, uoge maji yashuke.
Ndio. Ndio.
Lakini una
Ndio, si kama wewe, si umeona nywele imekubali nyeusi, ndevu imekubali nyingi.
Hapo anko anakuja kujiongelea eti ujue.
Yaani unataka uongee sisi, sisi tutoishi na wanawake tufanyaje?
Wewe mwenyewe umenawili.
yaani nikwambie hadi nawaonea tamaa yani.
Tupo hapa wewe
Mnajadili mpira tu hapa.
Vile vile ujue bwana, mwanamke naye ukimwendo vizuri, wewe mwenyewe unanawili, yaani sio vitu
Yule mwanamke wangu mimi mpumbavu.
anko.
Sawa, mimi sina mwanamke.
Mm.
Mimi nina mtu tu kama ananipikia pikia. Kwa sababu natoka na niumishemishe.
Eh.
Naenda nyumbani nitulize akili yangu, mwanamke aniongee maneno mazuri, kesho nipate hope ya kuamka.
Ndio. Eh. Ndio.
Lakini mtu anakuja anaongea vitu vya ajabu na vitu. Alafu mwanamke mwenyewe nimekaa naye najiegesha tu pale, lakini anajiona kafika rafiki yangu. Yaani muda wote mimi namkimbia yule demu. Yaani ajijue, kama angejijua angekuwa anaishi na mimi kwa umakini sana, lakini ana
kama anamkimbia mkimbie tu.
yule mwanamke ungesikia, yule mwanamke sio type yangu mimi.
Yaani unamwacha tu.
Mimi nimemchukua tu kwa sababu
Type za watu wengine ule.
umeona.
Wewe unamwacha.
Kwa hiyo yule mwanamke kwangu mimi sio chochote, sio lolote. Yaani akitaka kuondoka aondoke, akitaka kuchukua vitu vyake achukue, akitaka kuniibia aniibie.
Sasa anko. Anko, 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 anko.
Unajua na wako simuelewi.
Au mbona maamuzi ya haraka haraka kama hivyo?
Bora hata mtu mwingine, muda mwingine bora
Inakuwaje?
Sawa.
mtu ukae peke yako utulie.
Ujue mtu msikilize,
Unajua?
Oh, blaza, ujue
yaani kama anaamua
Ndio hicho mimi kitu kinachonichanganya afu hapo sio mtu wa hivyo.
maamuzi ya haraka hayo ujue. Anko ujue unanawili afu unataka
Yule mwanamke mshamba.
Yaani anko kwanza kumuongelea mwanamke wake vibaya haijawahi kutokea. Ndio hapa nashangaa naongea yani vitu vya ajabu ajabu.
kabisa.
Au kuna chochote umekisikia?
Yule mwanamke mpumbavu, mjinga, alafu ajitambui. Na mimi nimemchukua kwa sababu tu nilimwona hivyo hivyo ajitambui. Ushaona ajitambui, na nikamchukua akasema huyu uchula nikoja nipige pige siku mbili tatu, akileta mazingzong pita hivi na pita hivi.
Ah, kumbe ulikuwa na plani zako.
Mimi nilikuwa na plan sema yeye akapenda dagaa yangu kupika pika nyumbani, kaja akajileta.
Eh.
Kaita na nguo zake mbili tatu ajifanya na sahau sahau, mwisho wa siku huyo anakaa hapa sasa anaanza kunichunga sasa.
Ah. Mimi hapo ndo nimekuja kumuelewa anko kwa sababu anko hajawahi kumuongelea vibaya.
sawa, na maamuzi yake ni sawa tu.
Eh?
Maamuzi yake yani atakavyoamua yeye yangu.
Nani?
Sawa. Mimi naona ni sawa tu. Yaani
Wewe watu washakaa pamoja unaamuaje watu waachane?
mtu msikilize anataka nini.
Eh.
Basi.
Yaani huyu kuna mwanamke alafu kuna videmu. Kwa hiyo yule
Da.
Ngoja kwanza.
mimi bado mimi kwanza sijananiwa.
Sasa wewe sasa anko hapo.
Bado mimi bado sijapata mwanamke.
Anko ujue unanawili ujue anko umenenepa ujue.
Mimi
Afu kifua unamwacha.
sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi nina akili. Na hata siku siwezi kumziaki mwanamke wangu kwa masela.
Nimeona.
Sawa?
Mimi nimeshangaa.
Ila kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea, nikaona nisije maskani nikaanza kukumind nanga umeenda nyumbani kusema maneno fulani au Kevo umeenda sehemu nyumbani kusema maneno fulani.
Ndio.
Hiyo jambo.
Kuna issue ambazo mke wangu kaongea ambazo hajui, mnajua nyinyi tu unayokaa na nyinyi hapa.
Ndio.
Lakini nashangaa mke wangu nafika kule analopoka. Sasa nimeshangaa, demu wangu anajua masuala yangu kupata hela Jumatano.
Ah, hiyo tushasema wanawake hawataki kujua.
Sasa mimi nimefika kule, demu wangu anajua kama mimi napata hela Jumatano, anajua kama mimi na mifumo yangu yote ya kuingiza hela
Kabisa.
Ah.
anaijua. Sasa nikasema nikifika huko
Mimi niko na Kevo toka asubuhi hapa. Je, unajua kaja muda si mrefu. Unajua na je mmepishana dakika kadhaa.
Dakika kadhaa tu mmepishana.
na ndio maana nilichokiongea hata saizi hapa unaweza kukuta saizi anadiscuss mimi, anaweza kukuta anampigia simu.
Sio kweli bwana.
Haki ya Mungu unaweza kukuta anampigia simu mke wangu
Sio kweli.
Sema blaza, subiri kwanza.
saizi.
Blaza sema nini?
Yeye
Amini nakwambia.
Subiri kwanza.
hawezi kuwa hivyo.
Ah wewe.
Inawezekana kwa sababu gani akati huyu anaongea, yeye akanaitikia tu sawa, tuachane
Eh. Eh.
Alafu simuona alikuwa anapandikizia.
naye. Kuna mtu wengine, kuna watu wengine.
Kwani ngoja si kiko kona hapa.
Inaweza kakuwa.
Labda kweli anaongea na demu wangu.
Njoo.
Amini.
Sasa mimi nafikiri nitakudanganya. Mimi siwezi kukudanganya. Ndio maana nikasemaje, wewe ni mwanamke mzuri sana. Au vipi bwana? Hutaki kukaa na watu ambao wanakufanya unakuwa toxic. Unaelewa maana ya toxic? Yaani unazeeka. Kuwa na watu special kama mimi. Umeona bwana? Amekuja hapa kijiweni anaanza kukusema wewe. Anaanza kukusimanga wewe. Anakutukana na anachosema kwamba anakutimua kabisa uondoke hapo. Umeona bwana? Yaani ni jambo la kunielewa mimi nataka nini. Kama wewe ukifukuzwa, umeona kama wewe hapo anasema anakufukuza mjinga. Mimi naenda na kuchukua popote. Umeona bwana? Inakuwa kama cha kuokota sio cha kuiba. Mwenye mali nini? Mjinga. Wewe tu nikubalie mimi kwa sababu hivi vitu.
Hii si namba ya mke wangu.
Yenyewe.
Namba ya mke wangu.
Yenyewe. We
Yeye.
Hii ya nani? Hii ya nani?
mnafiki, we mnafiki. We mnafiki.
Huu demu haki ya Mungu.
Bwege we. Hii namba ya Anko Musa mwanamke wake yeye.
Unataka kuongea nini sasa?
We unafiki we mtoto wa kiume.
Sasa je, ngoja mimi sikupigi.
Utapakatwa. Huu vipi bwana hata ushamba?
Sawa, sikupigi. Huyu mimi nitampiga kiso muda huu.
Ila mngenisikiliza.
Unanielewa? Ngoja kwambie. Na kuwesha kofi, na kuwesha kofi, na kuwesha kofi.
Anko, kama unapiga piga tu.
Kwa hiyo mwanangu wewe, kumbe sisi tukikaa tukiwa tunaongea vitu vya kiume, wewe unavichukua unaenda kupeleka kwa wanawake zetu.
Kama sio ushamba kitu gani?
Kwamba wewe siku hizi sasa boxer haikutoshi, unataka uvae bikini tena, tukuvalishe shanga tena, tukuvalishe na sidilia. Si ndio?
Na hapa kwangu mimi unakuta kesho ataenda kwa mke wake hivyo, kesho kutwa ataenda kwa
Ndio hiyo anakuelekea, kwa sababu watu tushakubaliana hakuna kusema mambo yetu kwa wanawake zetu.
Oh, hey, hey.
Wewe unaenda kumwambia mke wake huyu kwamba Jumatano hela inaingia ili iweje? Wewe mwanamke akijua hela unaoingiza unafikiri kuna malengo atafanyika hapo? Si ndio kila siku ataanza kusema mambo ya vikoba hapo?
Afu kwani huyu ana tamaa huyu.
Si kila mtu ataanza kuleta mambo ya shughuli hapo?
Huyu ana tamaa huyu.
Wewe unaona sisi wajinga ambao tukisema kabisa haitakiwi mwanamke ajue hela unaoingiza, unatasiwa puuzi.
Anko, huyu ana tamaa.
Yaani umesikia Musa?
Anko unamuaje
wewe
Huyu ana
kuhusu dogo?
Musa,
umesikia? Mimi umeona huyu?
tamaa.
nisikilize.
Huyu kuanzia leo, sawa?
Ana tamaa.
Mimi huyu sitaki kujuana naye. Sitaki.
Nipeni tu nafasi angalau na mimi niongee.
Ngoja. Sisi wanaume. Labda tufanye kitu kimoja.
Uongee nini?
Joka, sisi wanaume hatuwezi kupishana kipuuzi namna hii. Hatuwezi kugombana kwa ujinga wa mpuuzi kama huyu. Tunachotakiwa kukifanya sisi ni hivi.
Huyu.
Sisi huyu tunampunguza kwenye vitu vyetu vyote muhimu.
Hilo jamaa.
Abakie kuwa mshikaji, lakini mshikaji ambaye tutamsikiliza akija na jambo lake la kumsaidia tunamsaidia.
Yeah.
Hatuwezi kumsaidia tunaachana naye. Hatuwezi kumtenga kwa sababu ni mwanaume mwenzetu.
Lakini mambo yetu sisi hataki kushiriki, yes.
Ila vitu vyote vya maana sio vya kumwambia huyu.
Hataki kushiriki.
Hapo blaza
Sasa
Ila mimi nakuchana mdogo wangu.
nimekusoma. Hapo nimekusoma.
Siku yoyote ukijikanyaga kwa mwanamke wangu mimi dogo dogo dogo, hilo mimi nakusii kabisa.
Na ukiachana na hivyo, yani
Roho yangu iko pale.
ule mchongo niliompa na ucancel.
yani
Cancel
Yes, ule
Hiyo kanseli,
yanko. Wewe
mchongo cancel.
kanseli, kanseli.
mshamba.
Wewe tafuta dili, tafuta madili
Yaani
tusikilizane basi
yako kule.
huwezi ukampa mtu dili ambaye anakuumiza.
Sisi
Kanseli.
yaani
tukusikilize nini?
Kanseli.
Sisi
Siwezi, wewe.
Huo
Wewe achana
tukusikilize nini?
ushamba huo.
naye.
Kevo.
Huo ushamba huwezi ukaleta pigo kama hivyo.
Yaani kama mimi mwenyewe mke wangu ukimletea utofauti na kunyonya ulimi.
Na hata kama hapa anakuja anapiga story, apige story kawaida.
Huyu chizi nini wewe?
Yaani
Yaani hapo ukija ukipiga story, piga story kawaida.
Kwanza usije huko. Tulia hapa hapa, ongea na sisi ukiwa hapa.
sasa mbona mimi sisikilizwi ndugu zangu?
Ongea na sisi ukiwa hapo hapo.
Wewe usikilize ili weje, wewe umefanya nini cha maana mpaka usikilizwe?
Shamba
Umefanya nini cha maana mpaka usikilizwe?
Yaani sio kama nilikuwa serious, vitu vingine mtu anakuwa ana
Kwenye nini? Kwenye nini utamjaribuje mke wa mtu? Utamjaribuje mke wa mtu? Unaita ushamba. Wewe si ushamba, angekukubali, angekukubalia.
au luka naye tu anko, luka naye kama vipi?
Yaani mwanangu nusu nianze kuambia ubaya nini?
Anko, luka naye kama vipi?
Ah, huyo sio kumpiga, sio kumpiga.
Luka naye bwana.
Wanaume wapigane kwa sababu ya wanawake hata siku moja.
Matatizo.
sema tusameane tu, bila
Wewe ushasamehewa na wewe atakayekupalana Mungu, wewe ushasamehewa.
Yaani wewe anko
alafu ile kazi
Ila hakuna hiyo, mimi mwenyewe nasema hakuna, bora hiyo kazi apeleke hivyo.
kazi nini? Tena kwenye masuala ya kazi koma kabisa.
Wewe jikatae bwana. Kwa mambo yako.
sawa bwana.
Weka itikadi zako.
Nyie kama mmenikataa sawa, ila fresh. Vitu vingine msikilizeni mtu sababu zake.
Yesu.
Uzuri umenipaga fresh.